Sasa ati tumetumiwa mtu tuende tu discuss na ule mtu alisema sijui vijana wanaongea na simu wanakula KBC takataka.
Confused general.
Mimi niongee na takataka? Mimi ni mtume, siwezi kwenda maombi. Na nikitoka maombi, look at the action, na bado mawe ingine inakuja. Nafanyaga investigation kutafuta. Sasa nimesikia tunakutana Jumanne na one of the government official, na hiyo Jumanne ndio mimi naenda maombi, na sikusikia hiyo mabishop wote wakisema tutafuga siku fulani. Nimeandaa chakula mara mbili hapa, tumekula ya kwanza, tukakula ya pili, tukakula ya tatu kwa Bishop Harrison Ng'ang'a. Sikusikia hata mtu mmoja akisema twendeni kwa mlima tufuge tuombe. Na kama mimi mtumishi wa Mungu nitatoka kwa power of God niende kwa money power, better I die tomorrow.
Yesu!
What did you say?
Better I die tomorrow kama nitaenda kukaa chini na takataka.
Confused general.
Mimi ni wao washuke, si mimi nishuke, sio Mungu ashuke. Si mtu aseme amen.
Amen.
Ni wao washuke. Ni Ahabu avae magunia. Elijah alimwambia Ahabu, you'll die.
Oh my God.
Ahabu aliposikia hivyo akararua nguo zake na akakataa kula the whole day. Mungu akamwambia Elijah, unaona vile Ahabu amerudi, umwambie nimesikia kilio chake.
God, thank you.
Na hiyo kifo nimeondoa, nitaweka kwa watoto wake akiondoka. Mi naitwa Jehu kutoka leo.
What is the meaning of this?
Naitwa Jehu. Sasa mimi si apostle, mi naitwa Jehu.
Hey!
I will revenge and I swear before God.
Oh my God.
Mimi siwezi kaa kwenda nikae chini na watu. This is not parliament. This is the body of Jesus. I will defend my God until my, hata ukaniua atakuja mwingine.
Oh God of mercy.
Kama hutaki kutoa, wachana na huyo Mungu. Ukisikia kumtolea mtolee. Kama hutaki, kaa na pesa yako ununue Panadol. Ah, hata mmenikasirisha bure. Sijui msichana mwingine ati alitaka kujiua ati boyfriend amemkataa. Sasa nugu imekukataa, we kwenda. Ah, hiyo ni kitu ya kujiua sasa. Ng'ombe hiyo imeenda.
Jesus! Jesus!
We enda, kuna mwingine anakuja. Ah, hii ujiue ukaolewe na nani? Wachawi wengi wako Nigeria. Kwa nini usimalize huko kwenyu? Eh? Anakuja kutabiri hapa, I saw Kenya, you saw mama yako.
Oh my God.
Mimi naitwa James Maina Ng'ang'a. Nimepitia mapita zote. Hata watu wa gazeti, watu wa news.
It's about to go down.
PASTOR NG'ANG'A, the controversial preacher, mama yako.
Confused general.
Stupid.
Meanwhile,
We naye wachana na simu fala wewe. Simu hiyo ndio mliambiwa mnajipiga nayo picha. Sasa ni masaa ya kuomba, utapata hii kwa Facebook iko.
Oh yes.
Unataka kujionyesha ulikuwa hapo. Kweli wewe ndio ulikuwa na ubiri.
Yeah! Who did this to us? God have mercy upon us.
Wewe fala wewe.
You will end up in McDonald's.
Kila kitu kina masaa yake. Sasa hii ni masaa ya kutafuta roho wa Mungu. Unataka saa yote hivi.
Niko na shida.
Gani hiyo?
But
Shida gani?
Mi nikikatiwa na bwana mtu najikuta nimeingia box yake na sikupenda kwangu.
Hiyo nini box? Sanduku imetengenezwa mahali. Amesema anakutana na mtu anaingia kwa boxi, anamkatia nini?
Ananikatia.
Anakukatia nini?
Na, yani ila ananitaka but
O, anakukatia unaingia kwa boxi.
najikuta nimeingia kwa box yake.
Ametengeneza boxi mahali.
Confused general.
Alafu
Sasa simu nielewe, simu nielezee.
Good. Leave me.
Sasa si box ni hii, naona box mimi. Amekatiwa akaingia kwa box. Hawa wanalala nao unawakatiana ni hawa wanaume hawa hawa.
Hawa tu.
Hebu karibia hapa, angalia kama unaweza ona moja hapa. Wewe wacha kuinama, wacha kuinama wewe.
Oh my God.
Wewe. Umeona?
Hii petrol station iko hapa ni yangu, hapo Koroboi. Nimeweka saruni hapo juu. Nataka kuweka car wash hapo. Usinione mimi ni pastor tu. Tiwapendwa wadogo, niko na matatu zangu na niko na nyumba zangu. Watu wanalala wananilipa.
Oh yeah.
Usifikiri mimi hapa ni wapendwa wadogo, wadogo nini? Mind your own business. Hii billboard hii ni 168,000. Hiyo billboard. Nimetangaza na Citizen 250. Nimetangaza na Inooro 116. Nimetangaza na NTV 200. Hesabu ni ngapi hiyo? Unafikiri hapa zinaweza zikarudi? Hata hiyo haiwezi fika hata 20,000. But I'm not here for money. Mimi si pastor ati leteni 2,000 ndio nikutabirie. What? Ati mkuje munione one on one ndio niambie ati nini? Kama hutaki kutoa, achana na huyo Mungu. Ukisikia kumtolea, mtolee. Kama hutaki, kaa na pesa yako ununue Panadol.
Matajiri mbinguni hamtaingia, na mkiingia tutawatoa. Tutawatoa. It is written. Itakuwa ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme. Kwa hiyo tutawatoa. You can, hamwezi kuwa matajiri hapa tena mbinguni, tena muende mkae viti za mbele. Tutawatoa. Hakuna, hamtakaa kiti ya mbele nikiwa hapo. Hapa mmelindwa na mabodyguard, mnatembea kila mahali ni nyinyi, mnapigiwa saluti, tena mbinguni mkae mbele. Hakuna. Hiyo, hakuna hiyo. Kuleni hapa mumalize, muende kwa kaburi.
Bella, kula haraka maana ukifika 77 utakuwa naona vitu kwa TV, kwa cinema, kwa imagination. Hello. Ndio mimi nawaambia mwende pole pole. Enda imbola. Huku tunaenda ni kugumu. Na hawa watu ni wakora tunaishi nao, ni wanyang'anyi hawa.
There is a teacher where my children are going school. Some teachers who have mental. My child, I don't know what my child did. Then I went there. I was called. Now another again, I don't know what the child did. My wife went there, school. Then this teacher said that unless his father come, I said, I will not come. Mind your own business. I'm paying you money to teach the child. Don't bring nonsense. On Thursday, I can go to school to listen nonsense. I am paying you to educate them. They're stupid. Don't call me. If you want to call. Sasa mimi niende nikae hapo kwa mwalimu aniambie nini? Hebu wewe imagine. Hello. Mwalimu mwenyewe atafikiria nini sasa? Unless yeye ni stupid. Mimi nikae hapo NG'ANG'A, mwalimu nielezee mambo ya watoto. Mimi mwenyewe naona ukiwa mtoto, naona ukiwa na pepo. Nikaambia mama, mimi siwezi kwenda. Mimi sasa hata mwalimu wewe ni mjinga. Mimi ni hakuna kitu utaniambia hii mtoto mimi nijue. Sijui wanapewa homework. Sasa niambie mimi akipewa homework nipeleke wapi? Can I see somebody who don't understand English? Can I see your hand? Can I see your hand wherever you are? You don't understand English? Eh? Let me see your hand. Let me see your hand. Kunaye mnaona? Eh? Usiogope, sitakufukuza. Where are you? Can I see your hand? You don't understand English. You are a liar. Umejuaje vile mimi nauliza? Shut up. You are a liar. You understand. Unajua. Why did you know what I'm asking? And don't lie yourself here. How did you understand what I'm asking? I didn't use Swahili. Look at you. You are a liar. Haiwezekani kuwa ati unakunywa pombe na hulewi. Nani? Ati unakunywa pombe na haulewi, unavuta bangi na haichamuki, unakula miraa the whole night na haichamuki. Hakuna kitu kama hiyo. Na wale mnasema ati niue mpango wa kando. Hakuna mpango wa kando nitaua. Wewe ndio nitaua ng'ombe wewe. Utanyang'anywaje bwana yako na kimwanamke kukule nje? Wewe ndio una nguo zake, una viatu zake.
Men, come here, men. Come here, men. Yako?
Naota na kaburi, naota na sanduku kwa
Speak English, not Swahili. Shut up. English, not Swahili. You sleep in the mortuary? No. Just wait. Oh, grave. He sleep in the grave. He dreamed. You dream in grave.
Niliota nikiwa kwa sanduku na sanduku iko kwa gate.
In English, he dreamed in the coffin.
He dreams that he is in a coffin at their gate.
Yours.
Me, I was voted kazi.
Eh?
He was sacked.
I was voted kazi.
Wewe ni wabangi. Songa. Toa hiyo kasimu yako, shut up, kamulika mwizi. Hii si masaa ya kasimu, ni masaa ya kutafuta Mungu. Iko kwa TV, iko kwa Facebook. Utaona ukitaka we utakata. Sasa unaongea na hii watu si hii si masaa ya simu, concentrate. Put your mind. Utakuwaje hapa watu waponywe na wewe uondoke bila hata muujiza? No, no, no. No. Weka simu yako, ukitaka enda kwa Facebook, enda kwa YouTube, utaipata. Kata mahali unataka. Sasa akili zako umeshika simu, lazima umake sure unaniona vizuri. Kwa hivyo mind hazitakuwako kwa neno. Nataka tuingie kwa kuabudu na kila mtu atafute Mungu. Kama huwezi kumtafuta, shika njia na hiyo. Mimi si mama yako. Mimi na mambo zangu nitafute Mungu, nikutafutie Mungu. Wewe unakula bigiji na nikutafutie Mungu. Ai, nini? Nitafute Mungu kwako. Hata mimi nataka Mungu, niko na miaka 71, nataka Mungu anipe ingine 40, 50 hivi. Mama ako na watoto, nataka labda nimgonge ingine kamoja. Ako na watano, nataka nimpeleke nimgonge ingine. Sasa hata si mimi nabeba ni yeye. Ati nimechoka kuzaa nani? Kwani mimi ndio nazaa? Mimi kazi yangu ni kutaga tu. We, nilisema watu wasiingie hapa na trouser. Sijui kama ushers mmeangalia. Don't enter here. I'm tired of these murders and death. Kama unakuja hapa ujue unakuja kuabudu Mungu, si kufanya umalaya. Dress proper. I'm the prophet. If not, I'm not going to lead you to do what? Yeah. Unatoka nyumbani unajua unaenda kanisani. Why? You have to dress proper. Na kutoka leo kila mshirika wangu ambaye ni wa kiroho lazima uupgrade madhabahu yako. Utoke kwenye hizo tusarakasi wa wokovu. Una miaka mingapi? Una miaka mingapi, Bishop? Shut up. Tubo tu ndio uko nayo kubwa. Unapeleka gari aina gani? Gari yako ni aina gani? Unaambia watu wako mimi ni shetani. Tulikuwa na wewe kwa shetani. Sasa zingine wahubiri, funga mdomo yako, mtajimaliza wenyewe. Salimia mtu mwambie wachana na mimi. Ati akiona mtu mwambie ati ulienda kwa ulionekana kwa shetani. Hapa ni kwa shetani. Na wewe mwenyewe hata choo unangojea kuzikwa Lang'ata. Miaka 30 unasema wewe ni bishop na hujajengea mtu Mungu kanisa. Umeolewa? Na mimba umetoa wapi?
Nimepewa na bwana mwingine.
Akakupatia free ama?
Ako na bibi yake.
Mpango wa kando? Mpango wa kando?
Eh.
Si labda ule mpango wa ndani ndiye anamchapa. Sasa, hey. Sasa unakaa wapi?
Mako.
Nilienda hapa Aga Khan nikiwa nimeinua chuma, ninaumwa na pande moja. Sasa ule daktari akasema niende x-ray. Nikapigwa x-ray.
Ya doigi katali goma. Sasa huyo daktari alikuwa ni Muhindi, sijui alijuaje mimi niko na pesa, akasema niitiwe gynecology. Cardiology. Oh. Mind your own business. Mind your own business. And learned, and you learned, mind your own business. Sisi ambao ni unlearned ndio tuko na mafuta ya mbinguni. Hallelujah. Maana dunia hii inafikiria sisi ni takataka. Matajiri mbinguni hamtaingia, na mkiingia tutawatoa. Tutawatoa. It is written. Itakuwa ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme. Kwa hiyo tutawatoa. You can, hamwezi kuwa matajiri hapa tena mbinguni tena muende mkae viti za mbele. Nitawatoa. Hakuna, hamtakaa kiti ya mbele nikiwa hapo. Hapa mmelindwa na mabodyguard, mnatembea kila mahali ni nyinyi, mnapigiwa surutia, tena mbinguni mkae mbele. Hakuna. Hiyo hakuna hiyo. Kuleni hapa mumalize muende kwa kaburi.
Watoto wakae kule, sogea hapa. Mtu yote anasikia unataka tutafute Mungu, sogea hapa. Wanaume pande hiyo, ladies kaa pande hii. Wale wengine mnasikia mtaki, unaweza kusoga nyuma kidogo, hata unaweza enda. Unaona naitana na hizo nguo umevaa ni matabara tu limetumba. Hiyo sio maisha yako hiyo, ni vile tu uko na kiburi. Wewe huna mahitaji na umechukua hasara na hukulipa. Hakuna Mungu anakaa hapo kwako, wewe huna Mungu. Kikombe ikichota mafuta taa itanuka ama haitanuka? Ukiandikwa na mtu kwa bucheri kuchoma nyama, utanuka nyama ama hautanuka? Najua mtanivutia no, sawa tu. Hata wewe jiulize, mtu hapa ni mnene, hapa ni kakitu kasi, tumiguu ni tudogo, kwani hii mwili inanonaka hapa tu? Utaona kakipita. Hata mimi naulizaga, kweli hii ni mwili ya ukweli hii? Daudi akaangalia mwanamke. Tunaongea mambo ya wale watu wanaharibu. Daudi akaangalia mwanamke. Tunaongea nani? Man after my heart ni Daudi. Akaona mwanamke hapo. Wachawi hawa. Umetoka kule kote uje kuogea kwa dirisha ya mfalme. Weka ote murogi. Si ukiogea huko juu. Umeteremka kuogea na umelika dirisha ya mfalme. Daudi alipoona akasema, we commander, hebu lete hiyo. Bwana yake akauawa. Hata saa hizi wanawake wanaua mabwana zao. I can speak that. Wanawaua sababu akitembea akiattract wanaume, kuna wanaume wako na majini, yani spirit yao ziko juu. Naongea mimi, ministry yangu ni ya deliverance. The more anaendelea kuattract, praise the Lord, hey, let the microphone, ng'ombe na muuaji kila. Wewe muuaji hadi ukakufa wewe. Give me that mic. Na unajua tu vile unafanya mchawi wewe. Unaua wanaume hata kwa kanisa. Deuteronomy 22 number 5 inasema, nitasoma hiyo ndio msipende kesho msikuje. Take me where you want. Na hii huwezi kuambiwa na kanisa, mapasta hawezi kuambia. Mapasta, sadaka. Sadaka nayo. Mimi nitakwambia, mimi ni commander. Na sijakuja hapa kuomba kula. Na hata nikiomba usiponipatia mimi sina shida. Wale mnasikia hii kwa sababu haujaambiwa. Hii ndio imeleta shetani kanisani. Mwanamke, Deuteronomy 22 number 5. Mwanamke, wanawake wasivae nguo za wanaume na wanaume wasivae nguo za wanawake. Anayefanya hivyo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Sasa kwa nini hamtuambii hii? Wewe wacha kuinama, unainama nini? Kesho usikuje hapa wewe. Sisi wanaume
Wanaume wameumbwa kama wasimu. Mind your own business. Angalia bwana yako ujue uone ni nini kinafanyaga huyu mume wangu ahanyahanye. Mwite hiyo majina, sweet baby. Mwekee kahawa jioni akunywe kahawa. Ah, we naye shida hapo tu. Wale wa hapa na wale wa Murang'a, don't try to go to Mombasa. Mombasa mapenzi iko juu. Mapenzi ya Mombasa, uhu, my friend, don't try to come to Mombasa. Unaingia kwa nyumba unapewa karibu. Karibu, unatolewa koti. Jesus. Unaingia kidogo unapewa kiti. Anapiga magoti, karibu, unafunguliwa viatu. Unatolewa soksi, inawekelewa hapa mguu. Ina umechoka kweli hiyo mzee, shoka. Nimechoka leo. Lakini pole, unagongwa miguu hivi. Na pole. Pole na kazi. Haya. Unkunywa maji, sikunywa maji ukaoge, unapewa maji karibu. Oh, pole sana. Umewekewa maji ya kuoga na imeshamshwa na towel imewekwa hapo. Unaletewa slippers, unawekewa hapo, pole, karibu. Unaingia kwa kuoga, karibu. Unatoka, karibu. Hizo karibu zote. Jaribu kwenda Murang'a. Jaribu kwenda Murang'a. Nikiwale cia pesa. Cia pesa. Janaenda isha kulia. Simunipe maji inapewa. Na wale mnasema ati niue mpango wa kando. Hakuna mpango wa kando nitaua, wewe ndio nitaua ng'ombe wewe. Utanyang'anywaje bwana yako na kimwanamke kukule nje? Wewe ndio una nguo zake, una viatu zake, ati uje hapa ndio nikupatie nini maji ukaue mpango wa kando. Kufa wewe, umeshindwa na nyumba yako. Tumuumbie msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi wa kufanana naye. If your husband is stupid, hata wewe ni stupid. Mko ma stupid wawili. Mind your own business. Angalia bwana yako ujue uone ni nini kinafanyaga huyu mume wangu ahanyahanye. Mwite hiyo majina, sweet baby. Mwekee kahawa jioni akunywe kahawa. Ah, we naye shida hapo tu. Kuna mwanamke mmoja hapa ule mkulino wa simu, ako na wasimu. Sijui ni mchawi nani. Ule nilinunulia simu hapa. Sasa Jumapili kumbe anagojeaga watu hapa ije anaomba sadaka. Sasa Jumapili mimi nimetoka hapa, nikitoka Sunday watu hawalali unless mimi nimesema ulale. Basi akaambiwa sasa ibada imeisha, tokeni. Hey, kaikue gusiana kugoma. Akanipigia simu ati hana tikiti na ametoka Mombasa, na mimi ndio ule Mungu alikuwa amesema ndio mtu mimi natafuta. Angalieni tarai goma hizi. Ati ni Mungu amemtuma. Mungu akutume kutoka Mombasa ukose tikiti. Mungu akutume ukose kwa kulala. Ati alikuwa ametumwa na Mungu, mimi ndio ule mtu ninasema. Ili ati ule mtu unasemaga kila saa ni mimi. We mwenye kitambaya. Ati hana tikiti na hana kwa kulala. Mungu akutume kutoka Mombasa ukuje ukose kwa kulala. Mungu huyu anasema usibebe kitu, enda. Nikamwambia shut up, tafuta lika yako mcheze nao. Don't bring drama here. Nitairiwa 72. Siku ile sijui ni ya kukufa tu, lakini zingine najua siku nilitoka jela. Mimi sipendi mambo ya utoto. Hakuna Mungu kama huyo. Sasa nyinyi mnasikiliza, mjichunge. Hawa manabii wameinuka. Haya, utakaa kwa TikTok, ukae masaa yote kwa TikTok. Wewe ng'ombe mno, masaa 3 kwa TikTok na huwezi kusoma Biblia hata lisali moja. What is that? Nani atakutawala? Nani ataongezeka? Mtakaa kwa TV tu. Breaking news, gari zilianguka, nani amelala na mwingine, sijui kuna mtu ameumwa na umbwa, sijui kuna mtu. Bad news. Lakini huwezi kaa usikilize neno. That's why Ukristo hauna miguu yake. Na mimi siwapendi, kesho msikuje. Sababu lazima kama ni kuhama, nilikuwa navuta bangi, nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa naiba. Huyu Yesu akiingia ndani yako lazima alete kitu, lazima kuwe na change, lazima.
Wagonjwa mkuje, kujeni wagonjwa, mkuje na dawa zenyu, na ukikufa hapo usiniletee kisirani yako. Kama hutakuwa na imani ukufe, usiniletee kisirani. Umenikuta wakati wewe ni mgonjwa. Sasa kama mimi ndio naponya watu, mimi kazi yangu ni kukuombea. Kama Yesu akikupokea, thank you. Msiniokotee watu mseme ati watu walikufa. Kwa kila siku wanakufa. Mwenye imani akuje. Juzi nimeombea mmoja na miti hakutembea. Ule mwingine nikamwombea akatembea. Si mimi naponyaga watu, ni wewe mwenyewe. Sana. Asinichukue niende mbinguni. Hapana. Nataka nikaakae, mke wangu ni majenzi. Sasa nikienda mbinguni labda hiyo vitu hakuna. Labda kila mtu ako room yake, hakuna sweetheart baby. Sasa wacha tuitane baby hapa, nikienda huko nimalizane na huku na hapa. Hello. Maana kuna wale wahubiri ambao ni kama wanakaaga na Mungu. Eh? Sijui ni makoni mani wa wapi. Eh? There is somebody here called Mutu, Mutu. Mutuku. Mutuku, Mutuku ukabali utakosa Mutuku kweli? Ukabali utakosa Mutuku. Niliona mwingine akisema, the Lord is telling me to ask you a name. The Lord. Eh? The Lord, Madam simama huyu. I can see in the realm of the spirit. When you were class 6, you are very thin. Ulikuwa umekonda. Nani class 6 alikuwa mnono jamani? Nani alikuwa mnono? Wapi hiyo simu yangu? Njoo nikuoneshe wa simu hapa. Leta kamera hapa. Hii imeenda. Uka nguonie. Kuja uone. Mama, njoo uone. Uka mama. Ngai ndio huyu sasa. Huyu Muturi ndio huyu. Angalia, ni kama wazimu, ni kama mgonjwa. Angalia. Eh? Kameenda haka kabisa. Sasa hapa huyu inaonekana kweli imeenda. Hapo imekuja. Sasa niambie mtu kama huyu, na mimi ndio huyu hapa. Oh, niko na nguo nyekundu hapa. Mimi ndio niko hapa na gitaa. Eh? Mambo ya zamani usiniletee. Niambie kutoka saa hii. Hata kwangu mwenyewe bedroom yangu haingiagi. Hawezi ingia. Tunawachiaga na Mungu hapo mlango. Thank you Lord. I'm going to enjoy myself. Thank you Lord. Until tomorrow I'll come. Kwa hivyo usiende kufikiria ati kwa bedroom Holy Spirit yuko huko. We kula njugu kama we kula njugu, usifikiri kuja. Na unaona watu wanahubiri kwa television, toa toa, toa toa kwa choo, toa toa kwa mgongo, toa toa kwa basi. Those are nonsense. Eh? How can you teach this? How? Sasa hii toa toa, kila mtu toa toa, toa toa na chakula yenyewe iko wapi? Na unaona vile wanaume wanakufa, wanauawa kwa sababu ya kunywa dawa za nini? Za Viagra. Sasa chakula yenyewe ni mbaya, iko na madawa, si kama ile ya zamani. Hiyo nguvu haiko. Chakula yenyewe ziko na dawa, kuku ziko na dawa, mahindi ziko na dawa. Sasa wale watu wa saa hizi kama wale watu wa zamani, heri watu wa Kajiado wanakunywa miti na wanakula mbuzi zao hazina dawa. Hizi za kwetu ziko na madawa. Ndio naona kansa imedevelop. Kansa, magonjwa mengine, kidney failure, sababu chakula ziko na madawa na watu hawana nafasi ya kufanya gym, hawana nafasi ya kutembea na miguu. Kwa hivyo hizo vitu detox haitoki kwa mwili. Ukitaka kuwa mtu mzuri, jana nimetembea kilomita, nimetembea 6,000. Na sikatai chuguzeni, lakini kukaa chini, watu wakae chini ati mtamisha Mungu.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi hamtanimeasure. I don't know English. Mwataka English? I don't know English. Mimi niliokokea jela after kukaa jela 20 years. How can you measure me you? Utanipima na nini? Unajua kubeba bunduki? Wewe mwenye kunihoji maswali, unajua kubeba bunduki? Unajua kisu? Unajua kurape wanawake? Hiyo sitakubali mimi. Labda munipe visa nihame Kenya, lakini mambo ya kanisa mimi mniulize, nije nifuate vile mnafundisha. Hiyo mnaenda State House kukula kula niwafuate mimi? Hakuna na mtu regret yangu. If you try this, itawaka moto, itawaka moto kila mahali, na hiyo 2027 hamtafika. I swear before God, I'm the controller.